Google.
Eh bana, mambo vipi?
Kama kawaida eh?
Kama kawa, kama unavyotuona leo tumekuja kwenye mechi ya mtani. Mtani leo ana jambo lake, anataka kuhakikisha leo anataka kuingia nusu finali. So far so good. Kwa majina anaitwa Kefa Chengula from Makete Fulani, ni shabiki namba 1 wa klabu ya Yanga, bingwa mara 29, so far so good mara 30 tunaenda kuchukua mwezi wa 5 tukichelewa, lakini mwezi wa 4 tukiwahi. So leo tumekuja kwenye jambo kubwa. Hizi mic ni kubwa, lazima tuzungumze kikubwa. Hatuwezi tukakaa hapa tukawa tunazungumza mambo ya kitoto kitoto. Leo Simba na jambo lake. Wanasema solidarity, solidarity forever. So kuna wengine wanavaa jezi za wenzetu. So far kila shabiki na uelewa wake. Kuna wengine, kuna walevi humumu, kuna watu ambao hawana akili humumu. So mimi kama shabiki wa Yanga leo nimekuja kuhakikisha klabu ya Simba, kwa sababu mimi kwenye hizi mic huwa nazungumza kwenye mechi zote. Wewe kwenye mechi za Simba huwa unaniona, za ligi kuu huwa unaniona. Mimi huwa nazungumza, simuogopi mtu. So kwa leo sijawahi kumsapoti Simba popote pale, lakini kwa leo nataka kumsapoti mtani aende nusu finali, kwa sababu Yanga na asilimia 99 ya kwenda nusu finali. Na kama nikimpata huyu nusu finali, kama wote tukienda wawili, nikampata huyu nusu finali, guys, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, katika Tanzania hii kwa mara ya kwanza nitaenda finali mimi, kwa sababu mimi na wachezaji wazuri. Ukweli ni Mungu, uongo ni shetani, na uongo ukiongea uongo huwa unajitenga na nini? Na ukweli. Nataka nikwambie kitu kimoja, ana timu nzuri ya kufika robo finali, umeshanielewa? Na mimi nasema hivi, kila mtu abebe nini? Abebe mzigo wake, kwa sababu ukiangalia hapa katikati trending jinsi zilivyokuwa zinaenda, walikuwa wanasema Mamelodi Mamelodi, mpaka ilifika hatua, na mimi nawashukuru kwa sababu mechi yetu watu waliochangia kuihype, kuibeba juu, kuitangaza duniani ni hawa wapinzani wetu. Umeshania, tumepata content. Yanga ilikuwa ni timu ambayo tulikuwa tunaishia ni makundi, tunaishia huko chini chini, lakini saa hizi tunazungumzika duniani, tunazungumzika Afrika. Kwa sababu gani? Hawa wenzetu wametunyanyua na sisi tumefanyaje? Tumejinyanyua. So far mpaka hapa tulipofikia, wanaitwa mwaka robo wanachukia, lakini sisi tumefika finali ya CAF Confederation. So far so good. Saa hizi tumefika nini kwenye robo finali. Ndio maana saa hizi unakuta kelele zimefanyaje? Zimeisha, kwa sababu walipokuwa wanajificha kile kichaka ambacho walichokuwa wanajifichia tumekifyeka. Wako wazi, wanadhalilika, hawana cha kusema. Wamekaa saa hizi wao, saa hizi walikuwa wanakimbia wageni, lakini saa hizi wamekuwa ndo watu wa kwanza kuwapokea wageni. Saa hizi wanavaa jezi za Mamelodi, watu wazima kama wao ambao sisi tulikuwa ni mfano wao, lakini leo wamegeuka, sisi ndo wanajifunza kwetu sisi, wanavaa jezi za Mamelodi. Kaka, mimi nisha hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na hizi kamera ni mashahidi, sitakuja kuvaa jezi nyekundu mpaka nakufa. Mwaka 2000 nilikuwa nashabikia timu moja pale Uingereza inaitwa kuna timu moja hivi inaitwa inavaa jezi za njano. Baada ya kuona inafanya vibaya, ilivyoshuka daraja, ile jezi ambayo ilikuwa na timu puki inaitwa ile timu Norwich, nilikuwa nashabikia. Baada ya kuona haifanyi vizuri nikahamia, nikaangalia katika zile timu, ni timu gani ambayo haivai jezi nyekundu? Nikaona ni chini ni Chelsea, nikaenda kushabikia Chelsea mpaka leo ni Chelsea. Nilishaikataa jezi nyekundu maishani mwangu mote. Kwa leo mtani anavyoenda kuvaa jezi za njano, ananifedhehesha na muona ni mtu wa ajabu. Na hivi vitu tulikuwa tunavipinga, na sisi mpaka leo tulikuwa tunaona aibu kupokea wageni. Tumekimbia airport kule kupokea wageni, tumekuja huku kuwa support, lakini wenzetu ambao tumekuja kuwa support wanavaa jezi za Mamelodi. Na mimi nasema ni mchaka mchaka chinja. Yanga kimataifa ni back to back mpaka 2030. Nusu finali, finali CAF Confederation. So far so good, nusu finali. Kwa the way jinsi tulivyo ndugu yangu, ukweli nimesema ukweli ni Mungu. Kwa kikosi chetu hiki, kati wao na kati ya kikosi chao na kikosi chetu, si ndivyo?
Meza mate, meza mate.
Mimi siwezi kumeza macho kwa sababu mimi ndo Taita, mimi ndo Taita, mimi ndo mzee wa fact, ndio mimi ndo Google.
Meza mate.
Mafaili acha yafanyeje? Acha yafunguke. Mamelodi mwaka 2000, mwaka 2001 hapa wapi CCM Kirumba ilikuwa ni ngapi? 3-3, si ndivyo? Kule South Africa wakatufunga 3-2. Kwa nasema hivi, wanasema alisasi alihaka. Mimi ni Mkristo. Wanasema alisasi alihaka. Maana ile alihaka unaikabia hapa, au sio bwana? Kwa nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Sisi tunaenda kufanyaje? Sisi tunaenda kumua Mamelodi. Hawa wenzetu mimi nawaombea kwa sababu mimi dua yangu najua kabisa asilimia 99 Yanga anapita, si ndivyo? Kama nikimpata huyu dunduka na mlamba vya kutosha, kwa sababu zile tano mimi mpaka leo bado naona ni fedheha, kwa sababu imeshafika hatua mpaka watoto wadogo wadogo akina KMC wakina IF na wapiga goli 5 inaonekana si kitu. Anasema kama Simba Sport amekula goli 5, mimi nisifunge goli 5 ni nani? Kwa hiyo imeonekana kama ni fedheha, na zile goli 5 nataka nimpige kimataifa, na muombea leo ashinde dhidi ya Al Ahly. Na vile vile kila mtu abebe mzigo wake, abebe mzigo wake kama ninavyotaka. Mimi nimekuja hapa kama nini? Kama mtu namcheki. Akiingia kwenye kingi kwenye mfumo wa Al Ahly, mimi nitamgeuka. Akishinda mimi nitakuwa upande wake. Kwa hiyo mimi ni taifa lisilofanyaje?
Nyie sio leo kutugeuka.
Ni taifa lisilofungamana na upande wowote.
Nyie sio leo.
Naitwa Kefa Chengula from Makete Afra ndani, shabiki wa Yanga namba 1. Nipo na mtani wangu anatetemeka. Ndugu yangu ulikuwa unasema Al Ahly, Al Ahly ameshafika. Sasa hizi umekaa kimya. Hakuna habari ya Mamelodi, sasa hizi ni Al Ahly. Al Ahly leo ni ngapi? Afungwe. Ndio nachokuombea. Ili kujichanganya ukafungwa. Hizi maiki baadaye nitakugeuka, nitakuwa mbwa mtu wako.
Saluti.
Kabla hujaondoka tumsikilize, inawezekana akawa na jambo la kuambia.
Asante sana.
Eh bwana, hiyo ilikuwa Google. Unaingia una search mafaili yako unapata data zako.
Naam.
Lakini kumbusha kitu kimoja.
Ndio.
Wanakuambia kwamba namba 4 mwishoni ni namba ya bahati.
Ndio.
74 waliingia nusu finali, walimpiga mtu hapa hapa.
Ndio. Ndio.
Na leo wanaamini kwamba ni 2024. 4 mwishoni na jambo lake.
Namba.
Tumsikilize mzee wa Simba. Simba.
Mimi naitwa Sako Simba kama mnavyonifahamu, nafahamika sana kwa jina la Sako Simba. Mimi nasema hivi, sina maneno mengi ila acha mpira uongee hapo kwa Lupaso. Nimesafiri, nilikuwa mbali toka mwaka jana, nilikuwa sipo hapa Tanzania. Umeona, nimekuja juzi, nimeingia hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi nasema hivi, nimeifuata Simba. Sijafuata kwa ajili ya robo finali, nimefuata kwa ajili ya nusu finali. Simba hii nawaambieni ukweli, kwa sasa hivi tunahitaji nusu finali. Huyu amesema kwamba kila mtu abebe mzigo wake. Mimi namshangaa anakuja kujipendekeza kwetu, anakuja leo mechi ya leo ya kwetu. Mimi nasema hivi, na support Simba na nitasupport Yanga kwa kesho. Wote tutoboe, tushinde mechi za nyumbani, wote tushinde. Leo tunahitaji kwamba tushinde goli ngapi? Tushinde goli 4. Kama kawaida yetu tulishasema kwamba goli la kwanza tutashangilia na kweli tutashangilia. Goli la pili tutashangilia na kweli tutashangilia. Goli la tatu tutapiga makofi kidogo. Goli la nne ndio tutashangilia zaidi uwanja mzima. Al Ahly wameshazoea sisi kututoka kanuni. Kanuni leo haitakuwepo. Tunasema kwamba tunamalisha game hapa hapa nyumbani, tumfunge goli 4, baadaye tukienda kwao tukapapatue papatuane, wapate wao goli 2 kwa sababu mcheza kwao utunzwa, wapate goli 2, goli 2 kwa 4. Na imani ya kwamba Simba leo tunaenda kushinda magoli 4 kwa bila, magoli 4 kwa bila, na goli ambalo la 4 tutaenda kulishangilia zaidi. Naona uwanja mzima utalipuka, na si kwamba utalipuka moto. Nasema kwamba goli la 4 uwanja utalipuka wote, Benjamin Mkapa. Hao wameshazoea kututoka kanuni, leo kanuni haitakuwepo.
Umemsikia alikuja kukuunga mkono, lakini anasema ukipigwa yeye hayupo na wewe.
Naam.
Ni kama vile taifa lisilofungamana upande wowote. Turudi kwako wewe kwanza.
93 walishatugeukaga hapa uwanja mdogo hapa. Wakatugeuka baada ya sisi kufungwa, wakasema uzalendo umetushinda, wakatugeuka. Na toka ametugeuka toka kipindi hiyo 93 sisi tunacheza fainali hapa. Walivyotugeuka wakawa ni watu wa kuwapokea wageni. Sisi hatunaga muda huo wa kuwapokea wageni, kwenda uwanja ndege pale kuwapokea wageni na kuvaa jezi ambazo za timu ambayo inakuja. Sisi tunasema hivi, hatuna urafiki na wao wa kusema kwamba tukapokee wageni. Sisi hatuna huo muda. Na mimi kesho naambieni ukweli, hakuna mwana Simba yoyote atakuja hapa aseme kwamba eti navaa jezi ya wageni kutoka South. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Sisi hatuna huo muda. Sisi tutakuja kwa zomea kama watafungwa, ndio kawaida yetu kuzomeana. Hamna namna nyingine. Yeye kama akasema atanizomea baada ya kufungwa, na mimi pia vile vile kesho nitamzomea.
Na ikitokea akishinda kesho, je, utampongeza au itakuwaje?
Akishinda nitampongeza, akifungwa sitampongeza. Ndivyo ilivyo.
Baada ya kuja Al Ahly, baada ya kuja Waarabu, ndo wameanza slogan za kusema Solidarity Sweep Forever. Sisi tunasema hivi na sisi tunawaunga, tunasema Solidarity Forever, lakini Solidarity Forever mshinde. Sisi ni taifa lisilofungamana na upande wowote. Ukishinda Simba tuta clap the hands, tutakushangilia. Simba Sport wa kimataifa umeenda nusu finali, tutakushangilia. Lakini ukifungwa usitegemee kwenye hizi mic tutakuja kukupongeza, kwa sababu tuna imani. Sisi tunasema hivi, cha kwanza kabisa nimekuja kuwasupport, lakini mimi kesho nawaambia, kwa sababu sitaki kuzungumza upande wao, watajizungumzia wao wenyewe kwa sababu wahusika wapo. Lakini mimi nasema hivi, Mamelodi Sundowns hapo Lupaso hatujawahi kufungwa kwenye hizi mechi 10 mfululizo kuanzia shirikisho mpaka kwenye CAF Champions League. Tumefungwa mechi hii moja dhidi ya Usma. Umeshanielewa? Kwenye mechi ngapi? Kwenye mechi 10. Kwa mechi 9 zote tumefanyaje? Tumewafyatua, kufyatua na sare. Na sare mtu ambaye amepata sare ni nani? Ni Al Ahly, lakini wote ni visago. Tumemfunga, tumempa sare na kukumbusha.
Huyu kafungwa goli nyingi kuliko Simba.
Tumemfunga. Sikiliza, nisikilize, listen me.
Simba sisi tumefungwa goli 2 tu.
Sikiliza, listen. Mbona mimi nimekupa nafasi umezungumza.
Sawa? Sisi ndio tumeongoza kushinda magoli mengi.
Mimi nimekupa nafasi, mimi nimekupa nafasi umezungumza. Ngoja nimalizie. Umeshanielewa? Wamemuotea, wamempiga TRA ya wapi? Ya Botswana Makirikiri, si ndivyo? Wamempiga goli ngapi? Goli 6. Mimi mwanaume nakwambia kwenye group stage ndo klabu ya kwanza kufunga goli 9 na kwenda robo finali ikiwa na mchezo huu mmoja mkononi. Hiyo afu wana tabia moja, wanakata kale kasehemu kaliko unaona, ndo wanajikatia, wanakasevia, wanakapeleka kwenye mtandaoni. Ndugu zangu, hata kwenye mfupa pitisha shoka. Umeona? Sema Yanga imeenda kwenye robo finali ikiwa na mchezo mmoja mkononi na ndo klabu ya kwanza.
Ikishinda magoli 9, wao wamempiga Makirikiri Zofuri Hari bin Hari. Umeshanielewa? Makirikiri ya wapi? Ile inaitwa TRA, ile TRA ya Arusha tunaikumbuka, ndio ya wapi? Ya Botswana. Wamepiga goli 6. Sasa ndugu zangu guys, kwenye CAF Champions League ni klabu gani ambayo imepigwa goli 6 zaidi ya hao Makirikiri? Kwa hiyo nataka nikwambie kwenye kundi lao, ndio maana hata sisi leo walisema hivi kwenye group la Yanga ukiangalia 89% Yanga walimtoa, walisema Belouizdad na Al Ahly ndio wenye nafasi 90% ya kufanyaje, ya kwenda robo finali, lakini wanaume tumewaonyesha kile ambacho hakiwezekani kuwezekana.
Sisi sio wale tumewapiga 6, kuna wengine tumewapiga 7.
So mpaka hapa tulipofikia tumewapiga 4-0.
Wewe umesahau Oloya?
CR Belouizdad bingwa wa Algeria. Horoya ndugu zangu guys, Horoya mara ya mwisho ameingia robo finali mwaka gani? Mimi nimempiga CR Belouizdad mabao 4, bingwa wa Algeria back to back mara 4 wa CAF Champions League.
4 na 4 na 6 ipi kubwa?
Ndugu yangu mpaka hapo yangu unafananisha na nani?
4 na 6. 4 na 6 ipi kubwa?
Ndugu zangu, ukweli ni Mungu, wanakataa mdomoni, moyoni wanakiri uwezo wa Yanga.
Wewe 4 na 6.
Yanga ya kimataifa, Yanga Engineer Hersi, mashabiki wanachama tuko vizuri ndugu zangu.
Wewe mwana Yanga. 4 na 6 ipi kubwa?
Kwenye ligi kuu tumeshamaliza mjadala, lakini kimataifa ndugu zangu guys, nusu finali ni lazima.
Nasema hivi 4 na 6, 4 na 6, 4 na 6, 4 na 6 ipi kubwa?
Mamelodi mmeyakanyaga leo ndugu zangu, shangilieni mtakavyoshangilia. Nusu finali sisi kesho ni lazima guys. Ukishinda kesho hongera, lakini leo Mwarabu ameshakuja, wanataka umoja.
Sawa sawa, nakukumbusha. Nataka nikukumbushe.
Umoja gani?
Unasikia? Tulia basi ukamemeza kaseti, memeza betri.
Hakuna umoja, kila mtu ashinde mechi zake.
Nakwambia hivi tumemfunga Oloya goli 7. Hao wajuzi Makilikili tumefunga goli 6. Haya nakuuliza 6 na 4 ipi kubwa? Kama wewe unakuja kumfunga mtu goli 4 unatamba. Sisi tumemfunga mtu goli 6 mashindano haya haya. Kwa nini unakuwa unapepesa macho? Sisi Simba imeshazoea mashindano haya. Usipepese macho kijana. Sisi ni wakubwa. Wewe, sisi tumefungwa goli 2 katika mashindano haya mpaka tunaingia robo finali. Wewe umefungwa goli ngapi? Sema ukweli, umefungwa goli ngapi?